Kuna askari wa kike, kuna askari wa kiume. Na askari hawa wengi ni wenye weledi waliopata mafunzo, ambaye anajua namna ya kumtreat mtu anayekuja, anajua huyu ni mhanga, anajua namna ya kukutreat, kuhudumia. Kwa hiyo tusife kwa sababu ya kuona aibu, hapana. Na labda niwaambie, hatuna ubaguzi. Kama mwanamke kweli amekufanyia kitu kisichofaa, ni kinyume cha sheria na taratibu zetu, lazima akamatwe. Na ndio maana tumeweka wa kiume na wa kike, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Na mimi nawaambia ukweli, ulizeni watu wenye uwezo wanaishi maisha magumu kuliko hata si maskini. Kwa sababu mtu wana mali nyingi anaona, acha tu mvumilie, sasa mimi nitafanyaje? Maana sasa nikisema hapa nilizue hapa nusu kwa nusu, si nitakuwa maskini tena. Na yeye anaogopa, kwanza anaogopa alafu anaona aibu kurudi kule chini. Lakini sisi fresh tu. Mimi sinapanda boda. Kwani shida iko wapi? Kwa hiyo tuna hiyo kitu ambayo inatusumbua sana. Na sasa hivi ni tatizo kubwa sana mtaani. Kubwa mno.